Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Alhamdulillah, siku ya leo mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu tunaye Sheikh wetu ambaye si mwingine bali ni Sheikh Hussein Patrova ambaye alhamdulillah tupo naye na tunazidi kuwa naye ili aweze kufahamisha mengi kuhusiana na dini. Na inshallah mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangalia matukio kabla na baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inshallah tukirudi kwake Sheikh tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Nashukuru sana.
Alhamdulillah.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.
Na sisi tupo katika mwezi wa Safar na juzi tu tumekuwa ndani ya mwezi wa Muharram ambayo tumekuwa kwenye huzuni. Pia tumeingia kwenye huzuni pia baada ya kumpoteza mjukuu wa Mtume kwenye mwezi wa Muharram. Saa hizi ni Mtume mwenyewe ambaye istishhadi yake au wafatu wake ulitokea tarehe 28 mwezi wa Safar.
Naam.
Although kwenye wafatu wake kuna some sayings kwamba wengine wanasema kwamba alikufa Rabiul Awwal tarehe 12 Rabiul Awwal. Lakini sisi wengi wetu tunasema kwamba alikufa 28 mwezi wa Safar. Kwa hivyo baada ya kudhihiri miaka 63 kuzaliwa kwa Mtume ambayo ilikuwa imepita miaka 10 akifanya kazi kwenye mazingira tofauti na miaka 13 ambayo ilitangulia nayo kule Makka. Ilifika muda ambapo Mtume ilibidi atuage. Ila kwenye wafatu wake kuna baadhi wanasema kwamba je, aliuawa ama alikufa tu kifo cha kawaida?
No.
Kuna baadhi wanasema kwamba aliuawa na kuna tukisoma vitabu vya historia vinatueleza kwamba aliuawa, baadhi ya rai kwamba aliuawa na zingine zinasema kwamba no, alikufa kifo cha kawaida.
Kawaida. No.
Sana sana wanataja kwamba aliyemuua ni mwanamke mmoja wa Kiyahudi, kwamba alimwekea sumu kwenye chakula walipomalizana na vita ambavyo walipigana na Wayahudi, vita vya Khaybar. Sasa huyu mwanamke alikuwa anajua kwamba akatengeneza nyama akaweka pale sumu akampelekea Mtume. Hii ndio ni ya wale ambao wanasema kwamba Mtume aliuawa. Ila kabla Mtume wafati wa Mtume kuna baadhi ya vitu ambavyo alivitengeneza. Tumeona kwamba mitume ambao wamepita wengi walikuwa wanauawa. Na Mtume si exemption from other prophets. Yeye pia ni mtume.
Ndio.
Na Quran inatuambia kwamba ma kana Muhammadun illa rasul Qad khalat min qablihi ar-rusul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin.
Rasul.
Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Mtume Muhammad si tu bali ni mtume na kuna mitume ambao wamepita kabla yake. Je, akifa kifo cha kawaida au akiuawa ilivyokuwa sunna ya mitume ambao walipita kabla yake, je, mtarudi kwenye, mtaangalia nyuma kwenye visigino vyenu? Je, will you look back on your heels, au mtaendelea na yale maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu mtume amewapa kutoka kwa Mwenyezi Mungu?
Naam.
Na hapa Mwenyezi Mungu anatumia, kuna neno anatumia kwamba afa in mata au kutila inqalabtum, je, akifa au akiuawa, je, mtarudi? Mtaangalia nyuma? Kuangalia nyuma ina maana kwamba tutaachana yale na yale ambayo mtume ametuachia, maamrisho ambayo mtume ametuamrisha nayo mpaka siku ya kufa kwake, tunarudi kule nyuma.
Kule nyuma ina maana kwamba tunarudi kwenye enzi ambazo mtume hakuwepo, Uislamu hakuwepo. Ina maana kwamba tunarudi kwenye enzi za jahilia, kwamba watu walikuwa hawaamini kwa Mwenyezi Mungu wala kitabu ambacho kilikuwepo kule Uarabuni.
Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupatia situation kwamba huyu mtume ambaye yuko hapa, kuna two situation ambazo zinaweza zikatokea kwake, anaweza akauawa au akakufa. Sasa nyinyi, je, mtashikamana na yale maamrisho ambayo aliwapatia? Mtakuwa obedient kwenye vitu ambavyo aliwaambia kwamba mfanye na msifanye, au mtaachana na dini na mrudi kwenye uongozi ambao ulikuwepo kama kawaida kwenye enzi za kijahilia? Hili ni swali, hili ni situation ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi wenyewe tuchague, au aliwapa Waislamu wachague baada ya mtume nini itafanyika.
Ndio.
Kujibu hili swali kwamba mwanzo wa kutumwa kwa mtume, siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, mtume alikuwa alihakikisha kwamba ametupa mwongozo wa kuhakikisha kwamba sisi tunapata huo mwongozo na tunakuwa miongoni mwa viumbe vikamilifu kwa kiwango ambacho sisi wenyewe tunaweza. Sio vikamilifu kwa maana kwamba hatufanyi dhambi. Dhambi tutafanya, lakini kwa kiwango gani tutagundua kwamba hii ni dhambi na turudie Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hivi vitu ambavyo mtume alitupatia vikiwemo ibada na vikiwemo maisha yetu ya kawaida, jinsi ya kudeal na maisha yako wewe kama wewe, au wewe na mwenzako, au wewe na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Hivi ndio vitu ambavyo mtume alikuwa anatuamrisha navyo. Na tunajua kwamba dini ya Kiislamu si dini tu ya kuabudu peke yake, na isieleweke vibaya kwamba kila kitendo ambacho tunafanya kwenye maisha yetu ni ibada. Kwamba kwa mfano mimi nikitembea, natembea vipi? Je, natembea chini ya misingi ya kidini ambayo Mwenyezi Mungu anataka, au natembea vipi? Haya ndio
Maana ni wengi ambao wanatembea kwa majigambo katika ardhi ya Mwenyezi Mungu.
ni kweli, ni kweli.
Lao lile hii ardhi inatamani walao huyu mja atashuka lini hapa chini, kwa sababu aende chini, kwa sababu kutembea na ukiangalia uhai Allah ndo amekupa uwezo wa kutembea, Mwenyezi Mungu ndo amekupa.
Atoke juu aende chini.
Je, unatembea vipi? Kujionyesha kwa watu ama unatembea kulingana na vile dini imesema?
Inakuta, naam, ni kweli. Na kivyovyote mtu akiwa juu atarudishwa chini kama kawaida.
Alo juu mkoje chini.
Ni kweli. Kwa hivyo hii dini ambayo mtume alikuja nayo toka siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho anatuondokea duniani.
Ndiyo.
Je, tutahifadhi au hatutahifadhi? Na
Tena kwa kisawasawa ama kwa vile si kisawasawa.
ndio,
Sababu tukiangalia katika karne ya sahii malumbano ni mengi.
ni kweli.
Kila mtu hajui afate lipi. Kila mtu akikaa upande wake anasema mimi niko katika upande sahihi. Huyu anajitetea kivyake, huyu naye anajitetea kivyake.
Sahihi, ni kweli. Kila mwamba ngoma anaivutia kwake.
Upiga kwake, ndio.
Ni kweli.
No.
Lakini sasa utajua vipi kwamba upo sehemu sahihi? Kama utajigauge wewe mwenyewe, je, unarudi kwenye misingi ya mitume ambaye aliacha kwa hii miaka 23, au upo nje ya misingi ambayo mtume aliacha?
Ndiyo, ndiyo.
Na sana sana hata kwenye maisha ya kawaida, kila mtu anajiona kwamba yeye yupo kwenye right path. Hata kama yuko kwenye wrong path, lakini atakuja na excuses au atakuja na sababu za kuhakikisha kwamba ametoa proof kwamba he is or she is on the right path. Hiyo ndio hali ya wanadamu.
Ndiyo.
Lakini kiukweli kwamba tukitaka kujua kwamba tupo kwenye right path, nipo turudi kwenye yale maamurisho ambayo kwa miaka 23 mtume alituachia.
Naam.
Je, tunayafuata au sisi tupo kwenye miongoni mwa maana ya hii aya ambayo inasema, je, akifa mtarudi kwenye hali zenu za kitambo? Na hapa hatupo na mtume, mtume hayupo, Ina maana sisi tumezaliwa kwenye hali ambayo mtume ashatuacha. Je, sisi baada ya kuzaliwa kwenye hii hali tutakuwa ndani ya situation ambayo inafanana na situation kabla ya mtume hajatumwa, au tutakuwa kwenye situation ambayo inafanana na ile ambayo mtume ametuachia baada ya kutumwa na Mwenyezi Mungu? Hasa hapa kila mtu ajirudie nafsi yake, ajiulize, je, am I on the right path? Ndio sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba balil insan ala nafsihi basira, kwamba kila mtu anajijua.
Ala nafsihi basira.
Kwa hivyo mtume kwenye miaka 23 alikuwa na lengo, alikuwa na kazi ambayo ameachiwa na Mwenyezi Mungu ya kutekeleza. Na ndio tunaambiwa kwamba hakuwa kitu chote ambacho alikuwa anafanya, hakuwa anafanya tu kihivi.
Ndiyo.
Alikuwa anafanya chini ya instructions za Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Na ndio sababu Qur'ani inatuambia kwamba haongei tu ila ni wahi imeshuka. Maneno yake ni maneno ambayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa hali zote. Hii aya iliposhuka haikutuambia kwamba maneno ya mtume akiwa bado yuko hai au akiwa na miaka fulani ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Aya haijatuambia hivyo.
Ndiyo.
Imetuambia generally kwamba Mwenyezi Mungu, mtume haongei ila ni wahi.
Ndiyo.
Kwa hivyo maneno yake whether yupo anakaribia kifo au ni mdogo au ndani ya miaka 23, maneno ambayo mtume anaongea ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haifai mtu yoyote kwenda kinyume au kupinga au kuonyesha njia nyingine mbadala isipokuwa njia ambayo mtume anatuonyesha kwenye maamrisho yake.
Naam, naam.
Na hii tunaona kwamba kabla mtume hajafa, na ilitokea kutoka huko nyuma, lakini hatutaki kuongea kwenye vitu ambavyo vilitokea, lakini kabla hajafa muda mfupi, aliweka focus yake kwenye vipengele muhimu ambavyo vilikuwa vimebaki.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hii inadhihirika kwamba kwa mfano ukijenga nyumba, ukitaka kuimaliza, unaimaliza ukiweka focus yako kwenye vipengele muhimu ambavyo vitafanya nyumba iwe nzuri.
Ndiyo.
Yaani ikimaliza kujengwa, si eti itajengwa alafu ianguke. Utahakikisha kwamba umeweka misingi yako
Misingi imara ya kuhakikisha kwamba ile jengo halianguki.
Hata kama haupo.
Ndiyo, ndiyo.
Hivyo ndio mtume alifanya. Kwamba few days or few months au wakati mchache kabla ya kifo chake alikuwa ana focus kwenye vipengele ambavyo alijua kwamba akiondoka kama hajatoa
Mwelekeo.
mwelekeo kutapatikana na shida.
Ndiyo.
Shida itakuwepo jinsi ilivyokuwepo shida kwenye mitume wengine ambao walitangulia. Na ndio sababu kwenye hali nyingi sana katika nyakati zake za mwisho mtume alikuwa anajaribu kuonyesha uongozi baada yake. Alikuwa anatoa maelekezo. Anatoa maelekezo ili tufuate yale maelekezo, na anajaribu kutukataza kwenye vitu ambavyo vitatufanya tusifuate yale maelekezo. Na miongoni mwa mambo ambayo yalitokea, matukio ambayo yalitokea muda mchache kabla ya kufa kwa mtume, miaka ya mwisho, kwa mfano hija yake ya mwisho. Kwenye hija yake ya mwisho, sehemu tofauti, mtume alitaka kuwapatia wanadamu au Waislamu mwongozo baada yake, ili wakifuata huu mwongozo hakutakuwa na shida vile imekuwepo kwenye dini ambazo zimepita.
Ndio.
Kwamba at least mtume ameondoka, lakini bado ameacha mwongozo ndani ya dini ya Kiislamu. Na hii ndio alifanya kwenye hija. Tunaambiwa kama bado yupo kwenye kule Mina, alijaribu sana kuhakikisha kwamba anatoa mwongozo. Lakini kulikuwa na baadhi ya watu ambao walikuwa karibu yake walimpinga. Kwamba alisimama atoe hotuba akiwa Mina kwenye hija yake. Lakini watu wakapinga. Kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanajua kwamba huyu mtume hapa penye amefika, Hili ndiyo
Tunajua anataka kusema kitu fulani.
Tunajua anataka kusema kitu fulani. Na hawa watu hawakuwa radhi kumpa nafasi atoe mwelekeo wa mwisho Jinsi dini ya Kiislamu itakavyokuwa.
Inshallah. Naam, shukran sana Sheikh, acha tukatizie hapo kidogo ili tuchukue mapumziko. Tukirudi naamini tuweza kuendelea na kufahamu mengi yaliyotokea ama matukio yaliyotokea kabla na baada ya kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran sana Sheikh.
Insha Allah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Hussein Patrova ndani ya studio zetu za Mahdi TV, naamini unaweza kupata mengi ambayo anaweza kuiangazia. Ameweza kuelezea vitu ambavyo sisi tunafaa kufahamu kama sisi Waislamu na ni jinsi gani unafaa kufahamu ili kuwa na mwongozo ambao upo nao sahihi. Basi ujue kwamba Mtume Muhammad lazima aliweza kuacha kitu ambacho wewe ungefata ili uweze kuwa katika njia ambayo ni sahihi. Na insha Allah, mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako, ukiwa nami Haifa Muhammad na Sheikh wetu ambaye si mwingine ni Sheikh Hussein Patrova ndani ya studio zetu za Mahdi TV, akizidi kuelezea na kujuza mengi kuhusiana na matukio kabla na baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyojua tupo ndani ya mwezi wa Safar, na ili kufahamu mengi, tukirudi kwake tuweza kufahamu ni yapi ambayo anazidi kutuelezea inshallah. Karibu tena Sheikh.
Naam, shukran sana.
Naam, Bismillah.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo tumeona kwamba miongoni mwa matukio ambayo yalitokea muda mfupi baada ya kutuacha Mtume, tukio la kwanza lilikuwa ambalo lile lilifanyika kwenye Hijjatul Wida, hija ya mwisho ya Mtume.
Naam.
Na tumeona kwamba Mtume alitaka sana kuongea na Waislamu kwenye hija.
Naam.
Lakini kulikuwa na vurugu ambayo ilikuwa inatokea, kitu ambacho kilifanya Mtume asiongee. Lakini bado alitafuta sehemu ambayo itakuwa sehemu nzuri ya kutoa au ya kutoa mwelekeo wa Waislamu baada ya kuondoka kwake. Na yeye mwenyewe aliwaambia kwamba baada ya muda mfupi mimi nitaondoka. Na kitu ambacho alikuwa anataka kukisema sisi tunakijua kwamba man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, na alikisema pale alipofika kwenye Ghadir Khum. Na kisa cha Ghadir Khum nadhani kinaeleweka kwa sababu watu wamekipitia sana na kimesemwa sana.
Insha Allah ipo siku inabidi tuweze kuiwakilisha mada kama hiyo ili watu wengine waweze kufahamu kupitia vitabu tofauti tofauti, maana ni kitu ambacho kipo pia katika vitabu. Isiwe kama mtu anaona kwamba labda hawa watu wanasema wanaongea tu wanaongea ni uongo. Ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho ukiwa mtu ambaye unataka kufahamu ukweli na kusoma, basi utajipa moyo kwenda kutafuta elimu.
Ni kweli. Naam. Hivi vitu ambavyo tunavitaja vyote vipo kwenye vitabu.
Naam.
Na nadhani hivyo vitabu ni vitabu vyetu vikuu ambavyo tunavijua kwenye sehemu yetu na sehemu ile nyingine ya pili ya wenzetu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kitu cha pili ambacho kilitokea, na nilisema pale mwanzo kwamba matendo yote ambayo mtume anafanya si tu kwamba yanatoka kwake. Haya ni maamrisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo ukipinga kitu ambacho mtume amekuongoza ufanye au amekuambia kwamba fanya hivi, si tunapinga mtume. Unampinga mtume na unapinga Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio haya maamrisho yote yametoka kwake.
Ndio.
Kitu cha pili, Mwenyezi Mungu, mtume alikuwa anataka kutuonyesha uongozi, kwamba uongozi tunaangalia nini. Mkitaka baada ya kifo changu, kwa mfano mtu ili awe kiongozi, mtaangalia vigezo gani?
Ndio.
Kwa sababu hao walikuwa wamezoea kwamba mzee ndiye anakuwa kiongozi.
Ndio.
Mzee akiwa sehemu, yeye ndiye anakuwa kiongozi cha hiyo sehemu. Lakini mtume kwenye maamrisho yake alionyesha kwamba hapana, uongozi si uzee, bali uongozi ni kuwa pious, kuwa na ukaribu na Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu alikuwa anataka kuvunja kile kipengele cha miaka, akamchagua kijana wa miaka 18 kuwa ni kiongozi wa vita Ambavyo walikuwa wanaenda kupigana na daula ya Kirumi.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu kijana anaitwa Osama. Nadhani story pia inaeleweka ya Osama, Mtume alipomchagua kama kiongozi. Na tukiangalia chini yake maswahaba wakubwa ambao walikuwepo na Mtume, aliwaambia kwamba nendeni muwe chini ya Osama. Kule kuwaamurisha kwamba nendeni, si tu kwamba yeye ndiye anawaamurisha. Hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu akiongea ni wahi.
Ndiyo.
Sasa ukienda kinyume na wahi na maamurisho ya Mtume, ina maana umeenda kinyume na maamurisho ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo masahaba ambao walikuwepo hizo enzi, kwenye historia imeelezwa kwamba walikataa kwenda na huyu kijana, akisema kwamba huyu ni kijana mdogo. Na hii ilitokea pia pale Imam Ali kwenye Ashira kisa kwenye nini story ya Ashira, wandhir ashiratakal akrabin, kwamba Imam Ali aliposimama kwamba yeye atakuwa na Mtume na atakuwa khalifa wake, watu ambao walikuwepo kwenye nyumba ya Mtume walianza kusema mtoto mdogo anakuwa kiongozi wa baba yake.
Naam.
Yaani kitu cha miaka kwenye uongozi kilikuwa kimekita mizizi katika hizo enzi kwamba ukitaka kuwa kiongozi lazima uwe mkubwa, uwe na miaka mingi.
Ndio ile ya kusema ya kwamba mtu mzima amekosea, lakini mtoto akimkosoa anasema unamkosoaje mtu mzima?
Ni kweli.
Kutokumbuka kwamba huyu pia ni binadamu, ana haki ya kukosolewa anapokosea.
Ni kweli. Ni kweli. Na kwa marhala yote mtu yoyote ambaye yupo anaweza akakosoa mtu yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa na Mtume alikuwa anatupa miongozo ambayo aliona kwamba inaharibu society ya Kiislamu na society ya mwanadamu kigenerally.
Ndiyo.
Na tukiangalia kwenye haya matukio kwamba kulikuwa na upinzani, na hapo ndo shida ilianza, kwamba kulikuwa na watu kwamba mwenye Mtume akitoa maamrisho fulani hao wanapinga. Ina maana kwamba unajua, kwa mfano mtu akisema kitu alafu wewe upinge, kuna sunna ambayo unajenga kwamba kumbe kuna kupinga, kupinga kupo. Ina maana kwamba vitu ambavyo vitakuwa vinatolewa sometimes wale watu ambao wanakuja nyuma watakuwa wana nguvu za kupinga, kwamba Mtume saa hizi akisema hili tunaweza tukasema hivi. Na ndio sababu mmojawapo wa masahaba alikuwa anasema kwamba kuna hadithi yake, sahaba mkubwa anasema kwamba Quraish walitaka kitu, Mtume akataka kitu, Mwenyezi Mungu akataka kile ambacho Makuraish walitaka na akaacha Mtume. Unaona hadithi kama hizi ambazo zimekuja na zipo kwenye vitabu zetu
Ndio vitu ambavyo
vinaleta doa katika shakhsia ya Mtume, na ndio alikuwa anataka kuhakikisha kwamba ameondoa kabla ya kifo, wafati wake.
Ndio,
Pia kuna tukio la Raziat Yaumil Khamis, kwamba kulikuwa na siku ya Alhamisi kulitokea na tukio ambalo Mtume alitaka kalamu aandike, na pia hapa Mtume alipingwa.
Ndio.
Yaani tukiangalia hivi vitu vyote, common denominator ni kwamba Mtume anapingwa.
Ndio.
Vitu ambavyo anataka vifanyike havifanyiki.
Na kitu kibaya ni kwamba sipendi kwamba huwa nasema Mwenyezi Mungu ana hikma kwa nini alikuumba wewe kama binadamu. Na Mwenyezi Mungu ana hikma kwa nini alikupa akili, hakukupa akili ya mnyama.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni kwamba una uwezo wa kufikiria, kwa sababu chochote Mtume anachoitisha, anachofanya ni maamrisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe ukipinge? Alafu kuna ile kwamba unaweka madai ilikuwa kwa sababu hiyo ni opinion yako, sio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli. Sasa kitu ambacho kinaleta shida hapa kwamba sisi tunakuja kufuata opinion ambayo imetolewa
Opinion.
Kutoa proof kwa sababu gani huyu mtu anapinga.
Ni kama umetoa sababu, wala hiyo sababu haijatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli.
Hilo ni kitu ambacho kinapaswa kuzingatiwa zaidi. Ni nani mkubwa? Ni Mwenyezi Mungu ndo mkubwa. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu katika hii dunia.
Ni kweli.
Na hauwezi sema ya kwamba utatoa sababu wakati Mwenyezi Mungu hajakupa hiyo sababu. Maana yule alioitisha alikuwa na sababu kwa nini ameitisha.
Ni kweli. Sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa sababu anajua system yake iko vipi, anatuambia kwamba la tattabi man aghfalna qalbahu an dhikrina, kwamba usifuate wale ambao tumeghalifisha mioyo yao kwenye kumjua Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo hapa kwenye Raziat Yaum Khamis, pale ambapo Mtume alitaka kalamu aandike, Ibn Abbas anasema kwamba hapo ndio shida pia ilianza au ilidhihiri zaidi, kwa sababu Mtume alipingwa na si kupingwa tu, bali unajua ilianza polepole kwamba ya kwanza walipinga kidogo, ya pili wakaja wakapinga sana, ya sasa hii wakapinga ki openly, yani, clearly.
Ilianza. Ndiyo.
Na baada ya kupinga wakasema kwamba huyu mtume ana kwenye tafsiri kwamba amechanganyikiwa. Kuna sahaba ambaye alisema kwamba mtume amechanganyikiwa.
Ndiyo.
Kwa hivyo hivi vitu ambavyo tunaona vikitokea kabla ya kufa kwa au kabla istishhadi ya mtume vinatupa
Ndiyo.
maelekezo kwamba baada ya kufa mtume kutakuwa vipi, Uislamu utakuwa vipi, na yale ambayo mtume alikuwa anataka yafanyike, kwa mfano yatatekelezwa ama haitatekelezwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutaenda kinyume na maamrisho ya mtume ambayo ndio maamrisho ya Mwenyezi Mungu au tutaachana nayo.
Maana kitu ambacho mtume alikuwa anahofia zaidi ni kusikitikia umma wake utakuwaje baada ya kifo chake.
Ni kweli.
Na naamini ni kitu ambacho tunakiona kinachoendelea sasa hivi, vile utengano umekuwa, Waislamu tumekuwa hivi na vile, huyu amekuwa hivi, amekuwa hivi, hakuna mwenye anataka kusikiza mwenzake.
Exactly. Ni kweli. Ni kweli. Sasa ilipofika hiyo siku ya kufa kwa mtume, akaitisha karatasi ili aandike yale ambayo yatakuwa mwongozo wa Waislamu.
Ndiyo. Mwongozo.
Alinyimwa karatasi hadi ikafika mahali watu wakaanza kuleta kelele kwenye nyumba ya mtume, na Mwenyezi Mungu ametukataza kwamba msipige kelele karibu na mtume.
Ndiyo. Kweli. Kweli.
Kwa hivyo tulianza kwenda kinyume au kupinga maamrisho ya mtume pale ambapo mtume mwenyewe alikuwa hai. Na hii imekuwa sunna mpaka huku kwetu mpaka saa hizi kwamba tulikuja tukafuata yale maamrisho ya wale ambao walikuwa wanapinga mtume na tukaacha maamrisho ya mtume mwenyewe, kitu ambacho kilipelekea kuleta shida katika umma wa mtume.
Ndiyo.
Na ndio kwenye hii aya, afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum, kama mtarudi kwenye situations ambazo mlikuwa ndani yake kabla ya kuja kwa Uislamu.
Ndiyo.
Kwa hivyo kufika hapo tunafika sasa kwenye kifo cha mtume. Mtume alipo nyakati last minutes za mtume, tunaona kwamba hadi malaika walikuwa wanaomba idhini ili kuingia kwa mtume. Na walikuwa wakiingia kwa mtume wana discipline ambayo walikuwa wanaingia nayo. Tunaambiwa kwamba Malakul Maut kwa mfano hakuweza kuingia kwenye chumba cha mtume hadi pale mtume alimpatia nini?
Ruhusa.
Ruhusa ya kuingia.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sisi wanadamu ambao tulikuwa tumebaki na mtume tunampinga mpaka maneno ambayo anasema.
Kweli, hakika. Naamini kwa Muislamu ambaye ni wasahihi, ambaye Mwenyezi Mungu amekupa nuru kwa katika Uislamu, ni jukumu lake kuweza kufahamu iweje mtu ambaye anampinga mtume na bado wewe utaenda umfate. Hiyo kitu hakiingii akilini kabisa. Ni swala la mtu tu kukaa na kutafakari, Mwenyezi Mungu amenipa akili nitumie, hii akili yangu naitumia vipi? Na naamini katika pia tukiangalia katika Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu amesema tumewapa akili na tumewapa jinsi ya kutafuta ilmu, lakini ni hakika si macho yao ambayo yana upofu, bali ni mioyo yao ndio ambayo ina upofu.
Ni kweli.
Na naamini hii inaelezea kabisa haswa nyakati hizi za Uislamu tulizo nazo.
Ni kweli.
Wengi wetu mioyo yetu imefungika, tukidhani ni macho, lakini ni mioyo yetu imekataa kabisa. Ni ile ignorance ndani yetu.
Aiyo. Ni kweli. Na pale moyo ukikataa kuona, basi nuru haitaingia kwenye.
Basi hauwezi mlazimisha.
Yeah.
Ndio.
Kwa hivyo wakati wa istishhadi ya mtume tunaona kwamba malaika walikuwa wanakuja, tunaambiwa malaika nini, Malakul Maut alikuja na Jibrail alikuja kuomba ruhusa kwa Mtume ili hata kuingia kwenye nyumba ya Mtume.
Naam.
Malakul Maut hakuingia. Aliacha Jibrail akaingia kwanza, akamwombea ruhusa ndio yeye akaingia.
Ndio.
Hata wakati wa kuchukua roho yake hicho ndio kilifanyika bado.
Naam.
Baada ya kuchukua roho yake tunaona kwamba huu muda maswahaba walifukuzwa kwa sababu walikuwa wanaleta vurugu kwenye chumba cha Mtume.
Ndio. Ndio.
Ikabidi wafukuzwe. Walipoenda kule nje wakaanza bado Mtume alipokufa tu hivi wakaanza sasa kutengeneza hao wataendesha nini vipi Uislamu kulingana na rai zao.
Vipi?
Sasa ndo tunashangaa Uislamu, je, ni rai ya mtu au ni rai ya Mwenyezi Mungu?
Ni kitu ambacho kinatashwishi sana.
Ni kweli.
Kwa sababu ni ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni dini ya Allah. Na Allah alisema kwamba haezi kosa kuacha kiongozi katika hii dunia.
Ni kweli.
Na mimi linalonishangaza kwamba Mtume amefariki, iweje nyinyi mwanze kuweka vikao wakati mnajua baada pia ya kumzika Mtume mngeweka bado kikao?
Ni kweli.
Na ndo hapo inapokuja nini, kunawekwa pia sababu zingine hapo ndani, ilikuwa sababu alif b t th. Wakati ni mtihani sana Sheikh, tukiangalia.
Ni kweli. Yaani Mtume ametuambia kwamba tufuateni hivi. Sisi tumekuja na nini zetu, halafu shida inatokea, halafu tunaanza kutoa sababu zetu kwamba sasa Waislamu wafuate hizi sababu.
Kwa sababu unataka kumtetea mtu fulani.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo tukifuata uasilia wenye ambao Mtume alituacha nao, tunaona kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni dini ambayo ina miongozo na ina protocol. Si kwamba Mtume alitoka tu from nowhere, akakuja tu akaleta dini, then akaenda tu kihivyo hivyo tu.
Kweli.
Kwamba haingii akilini. Hata Saa hizi sisi hatuwezi tukafanya hivyo.
Haingii akilini. Haingii akilini.
Lazima tutakuwa na protocol jinsi ya kuanza kitu na kumaliza kile kitu. Lakini tunashangaza kwamba tunapatia Mtume sifa kwamba ni mtu alianza tu na akamaliza tu bila kutupatia mwongozo kwamba tufuate hivi.
Ndio.
Kwa hivyo kule kutorudi, hii aya ambayo nimesoma, wama Muhammad illa rasulun, kule kutorudi kwenye enzi au hali ambayo hii hali aya imetueleza, hali ambayo Uislamu ulikuwa haupo, inategemea kufuata kwetu kwa maamrisho ambayo Mtume atatupatia. Na ndio pale mwisho Mtume akahakikisha kwamba anatoa mwongozo ambao utatusaidia sisi tusirudi kule nyuma. Tukifuata huu mwongozo hatutarudi kwenye enzi ambazo zinafanana na enzi za kijahilia.
Ndio.
Na ndio sababu kuwepo kwa kiongozi mkamilifu katika dunia inatufanya sisi tusifuate au tusirudi kwenye enzi za kijahilia baada ya mauti ya Rasul.
Naam, shukran sana Sheikh, hakika umeweza kuelezea vitu vizuri na naamini ni jukumu letu sisi kuweza kutafuta hiyo ilmu, kuweza kutafuta matukio, kwa sababu wengine wanasema hiyo ni historia, ni kitu kilichopita zamani, lakini kutojua kwamba hiyo historia ulionayo ndio imekujenga mpaka wewe kuwa Uislamu umefikia, unaufahamu Uislamu. Maana ingekuwa labda umeletewa tu ukafungwa macho ukaambiwa hii ndio nimekuletea, usingekubali, lazima ungeuliza sababu gani ilitokea. Ndio hapo tunaporudi nyuma tunaangalia historia, kulitokea nini, matukio yapi yalitokea. Na hiyo ni kwa mwenye anataka kutafuta ilmu na kufungua akili, sio kwamba utasema mimi nataka kuwa mtu fulani, sitaki kuwa mtu fulani mimi, sasa siwezi tafuta ilmu. Kwa sababu tukiangalia kwamba sisi ambao tuko katika madhhabi ya Ahlul Bait Rasulullah, ni kwamba sisi tuko na ibra, Mwenyezi Mungu ametujalia nuru ya kuweza kuangalia kwamba tunaangalia hii research ninayoifanya ni funguo ya akili yangu na ninachokisoma mimi kiwe kina make sense. Kwa sababu kila tuwezi sema kwamba yule mfasiri alikuwa anatafsiri hadithi fulani alikuwa anafahamu zaidi. So inakuwa ni kitu ambacho kinahitaji sana ufahamu. Shukran sana Sheikh, hakika ni furaha sana, naamini ni topic ndefu sana na ni kubwa sana, lakini kwa leo acha tuishie hapo.
Inshallah. Shukran.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Hussein Patrova ndani ya studio zetu za Mahdi TV, naamini umeweza kufaidika na mengi ambayo ameweza kuyawasilisha. Binafsi nafurahi zaidi kwa sababu ukitaka kujua visa tofauti tofauti, ukiwa mtu mwenye labda uko ile iga ama uko na ile ari ya kutaka kujua ama kufahamu mambo mengi, basi utajitahidi kuenda vitabuni na kuweza kusoma, na ilhali pia niwahusie ya kwamba fungua nafsi yako ili uweze kuona ukweli, usiifunge kwa kitu ambacho umeweza kuambiwa. Na insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.